Sasa hebu twende kwenye hatua mbili za mwanzo, hatua mbili za mwanzo ambazo unatakiwa kuzichukua ili uweze kushinda tamaa ya zinaa na zinaa yenyewe. Hatua mbili za mwanzo, hatua mbili za mwanzo. Jambo la kwanza, jitenge na mtu wa jinsia tofauti na wewe. Jitenge na mtu wa jinsia tofauti na wewe, bila kujalisha ni mwanakwaya mwenzako, ni mama sijui mama mzee wa kanisa, sijui shemasi. Jitenge na mtu wa jinsia tofauti na wewe. Yule kijana aliyekuwa ananipa ushuhuda alikuwa ananiambia yeye anazini na watu aina mbalimbali, wengine ni wake za watu, wengine ni mabinti, wengine ni mama watumishi. Jitenge na mtu wa jinsia tofauti na wewe. Ukaribu wowote na mtu wa jinsia tofauti ni karibu sana na shetani kupita hapo hapo katikati. Na kuhakikishia, wazo la zinaa mara nyingi huwa linaanza ukiwa karibu na mtu wa jinsia tofauti. Ukaribu wowote na mtu wa jinsia tofauti ni ukaribu ambao utakufanya utokee kubaya. Mimi nakwambia hayo nikiwa shahidi. Jitenge na mtu wa jinsia tofauti, epusha mawasiliano naye, ikiwezekana futa namba yake, badilisha laini za simu. Mimi toka nimeokoka mwaka 2017 nimebadili laini za simu nyingi sana, na nyingine nilikuwa nabadili kwa makusudi ili nipotezane na marafiki, ili nipotezane na watu ambao wananijua, ili nipotezane na watu ambao kwa namna moja au nyingine wangechangia kuniharibu. Na ni ukweli nimepoteza wengi wa watu waliokuwa wanaitwa marafiki, nimepoteza wengi wa watu ambao wangeonekana kama wangeweza kunisaidia. Wakati fulani kuna binti moja aliwahi kunitafuta kwa mazuri tu, akamtafuta na kuonyesha kana kwamba kuna vitu nataka nisaidie, lakini kwa kuwa mimi nilifahamu siri hii ya kujitenga na mtu wa jinsia tofauti, nilimwambia hapana ndugu, naomba ufute namba yangu ya simu. Kiukweli alinijia juu, alinikaripia, na baada ya hapo akasema tu kwa kweli sijawahi ona kijana mpumbavu kama wewe, na hapa ni mjini, hapa Dar es Salaam, kuna siku utapata shida, mimi ningekusaidia na vitu vingine kama hivyo, na maneno mengine mengi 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 ambayo aliniongelea siku ile. Lakini kwambie ya kwamba mtu wa jinsia tofauti na wewe, ukaribu wowote, ndio maana hao wengine mnaita sio akina mama mtumishi akina nani, my dear, mimi nikwambie ukaribu wowote na mtu wa jinsia tofauti unakuwa umepalia moto kifuani pako. Katika maandiko ambayo yameandikwa katika Mithali, kitabu cha Mithali kinaielezea zinaa kwa namna ya ajabu sana. Katika Mithali 6, nikusomee kidogo. Mithali 6, nianzie mstari wa 20, alafu nitaenda nitaruka au nitaendelea hadi 7, mistari ya pale mwanzo, utanielewa hichi ninachokwambia. Mithali 6 mstari wa 20. Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe. Maana maagizo hayo ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu na njia ya uzima. Yakulinde na mwanamke mwovu asikupate. Yakulinde na mwanamke mwovu asikupate. Naongea jitenge na mtu wa jinsia tofauti, kwa sababu haijalishi we ni kijana, we ni binti, alimadamu utakuwa karibu na mtu wa jinsia tofauti, eneo hilo ni karibu sana na shetani kupita kukuwazisha kwamba kijana huyu anaweza kanioa, na kama ni binti utaanza namna za vimitego vya kumtega, na kama ni kijana kukua ni kama inaonekana namna ya wewe kutongoza na kumwingia binti ni rahisi, na mara nyingi ukaribu huo huwa ni ukaribu ambao unarahisisha wazo la zinaa kutengenezeka katikati yenu. Kwa hiyo utakuta wazo tayari limeshatengenezeka kwa binti, wazo limeshatengenezeka kwa kijana. Swala tu ni nani atamchokoza mwenzake ambaye atapelekea wazo hilo lifanikiwe, au idea hiyo ambayo ilishatengenezeka ndani ya kila mmoja ipate kuunganishwa. Anasema maana maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadisha mtu na njia ya uzima, ya kulinde na mwanamke mwovu asikupate, na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake. Usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake. Maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Naomba ufahamu kwamba wewe roho yako ni ya thamani sana, bila kujalisha unajionaje. Wewe kijana, wewe binti, roho yako ni ya thamani sana. Lakini kwa kahaba, kama ni kijana ana pepo la uzinzi, anatafuta sana inase roho yako, anatafuta sana, anatafuta sana, anatafuta sana. Ndio maana nimekwambia jitenge naye, kata mawasiliano naye. Hata kama mlikuwa mnawasiliana, ulikuwa na mahusiano naye ya uzinzi, ili uweze kuishinda hiyo zinaa, kata mawasiliano naye haraka iwezekanavyo. Acha kabisa kuwasiliana naye, acha kabisa. Mwambie tu neno moja: nimeamua kuacha zinaa, nimeamua kuokoka, nimeamua kuachana na upumbavu na ujinga huu. Ni kweli baadhi yao ni maajenti wa shetani furu, wataonyesha mimi nitazimia kwa kweli, nitakufa, utaniachaje? Utaniachaje mimi? Mimi huwezi ukaniacha, mimi nakupenda, itakuwaje? Mimi nitaishije bila wewe? My dear, uhai wa mwanadamu hauko kwa kijana au kwa binti fulani. Ni wapuzi tu wanaoweza kukubali ubembelezi wa malaya. Lakini ukitaka kuokoka kabisa kabisa, usikubali ubembelezi wa huyo malaya, usikubali, usikubali. Hapo utatakiwa kuvaa roho ya ukatili, utatakiwa kuvaa roho ngumu, kwa sababu katika uovu tunakuwa ni watu ambao tunavaa roho ngumu ili tuweze kushinda uovu. Lakini kama tutataka kuichekea dhambi, dhambi hatutaishinda kwa kuichekea. Dhambi tutaishinda kwa kuinunia, kwa kuikatalia kwamba hapana, hata kama huyu mtu atalia kilio cha namna gani, siwezi nikaendelea na upuzi kama huu. Lazima nitoke hapa, niache haya maisha, niende kwenye maisha mengine. Je, mtu aweza kuchukua 27. Je, mtu aweza kuchukua moto kifuani pake na nguo zake zisiteketezwe? Je, mtu aweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue? Ndivyo alivyo aingiaye kwa mke wa jirani yake. Kila mtu amgusaye huyo atakuwa na hatia. Wala watu humdharau mwivi akiba ili kuishibisha iwapo ataona njaa, lakini akipatikana atalipa mara saba. Atatoa mali yote ya nyumba yake. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Sasa nikwambie kitu kwamba wewe ambaye unazini, hapo amesema mtu azinie na mwanamke hana akili. Maana yake wamemuelezea kijana azinie na mwanamke. Lakini hata wewe mwanamke ambaye unazinizini, unataka kuacha hayo maisha, hebu fuata huu mwongozo. Kata mawasiliano na wewe kijana, kata mawasiliano kabisa. Anza kuwa na sura ya ukatili. Kama una namba yake block, ikiwezekana badili line. Badili line, watu wako wa muhimu wape hiyo namba. Ila wale uliokuwa una mahusiano nao ya kipumbapumbavu, kata mawasiliano nao kabisa. Hili ni zoezi la kwanza. Linahitaji mtu aliye serious na wokovu. Halihitaji kila aina ya mtu. Hapa naongea na mtu ambaye unaweza ukawa umeamua kabisa kwamba mimi nimedhamiria kuacha uovu. Unaweza ukawa umedhamiria kuacha uovu ila hujui utauachaje. Jitenge nao, salamu yako mbele yao iwe ni Bwana asifiwe. Na ikiwezekana hata hiyo Bwana asifiwe usiwasalimie, kwa sababu nakuashikia ni bora uonekane umevaa roho ya kikatili lakini ushinde uovu, kuliko ukaonekana we ni mcheshi ila mwisho wa yote ukaanguka katika zinaa. Na kuhakikishia, na kuhakikishia, na kuhakikishia, ni bora uonekane wewe ni katili, una roho mbaya, uje uishinde zinaa, uishinde dhambi. Na nakuhakikishia kwa watu waliokuzoea kishetani, waliokuzoea kipumbavu, ili uweze kuishinda zinaa. Kwa sababu mwisho wote unasema hamna baby, mimi siamini, kwa sababu mko watu ni makanisani ndio, lakini kitendo cha kuonyesha yeye kijana niambia, yani naimba balaa lakini nakula wa mama watumishi hapa wanapata shida. Mimi nikwambie, ili uweze kushinda kabisa kabisa, lazima uvae sura nyingine. Uanze kuwa na sura fulani tu ngumu sana, ngumu sana, ngumu sana.
Nyakati nyingine hata usisalimiane nao kabisa siku nyingi, siku nyingi. Na ukiona hiyo ni ngumu, basi hama kabisa. Hama hilo kanisa, hama mazingira, kata mahusiano nao, potea nao kabisa. Nenda kaishi na watu wapya. Epukana na vitu kama vyeo, epukana na vitu kama huduma za namna mbalimbali. Tafuta wokovu, mrudie Mungu kwa toba ya kutoka ndani ya moyo wako, kwa Mungu, mimi ni mkosaji na hapa ninachotaka, nataka Mungu nitakase. Sasa hatua ya kwanza ni hiyo, jitenge na mtu wa jinsia tofauti. Kama wewe uliathirika sana mitandao, jitenge na mitandao. Hebu simu yako unapoishika wewe unajua nashika simu nifanye nini. Jitenge na mitandao. Mitandao kama TikTok, Instagram, short short hivi video za Facebook, jitenge navyo. Yaani mtandao wewe unashika simu ukijua nafuatilia post ya fulani, atakuwa ameelezea kitu fulani, nikimaliza nafunga, nazima data. Jilazimishe, komaa kwa namna yote. Ushindi umo ndani ya kujizoeza kupata utaua. Jambo la pili, anza mazoezi ya kuomba na kufunga. Anza mazoezi ya kuomba na kufunga. Anza mazoezi ya kuomba angalau lisali moja kwa siku na kufunga angalau siku mbili za masaa 12 kwa wiki. Anza mazoezi. Anza mazoezi ya kuomba na kufunga. Kwanza kabisa nikwambie kwamba pamoja na kujitenga na mtu wa jinsia tofauti, lakini bado hatua ya maana na ya baraka ili uweze kuipiga utahitaji kuomba. Kwanza kabisa, maombi ya mwanzo unayotakiwa kuomba ni maombi ya toba. Maombi ya toba na utakaso. Nimekwambia kama ulikuwa hujaokoka utatakiwa uongoze sala ya toba na tukuombee kwamba Mungu, mtu huyu amedhamiria ndani ya moyo wake kuacha ubaya. Kwa hiyo kwa kuwa amedhamiria, Mungu tunakuomba umpokee. Maombi atakayoomba uyapokee, dua zake uzipokee. Msaada atakaokuwa anahitaji kwako, atakapokuwa analia na kutubu, e Mungu umtakase. Maombi ya kwanza kabisa utakayotakiwa kuomba ni maombi ya utakaso. Kwa kuwa wanadamu sisi huwa tunafanya maovu sio kwa kuwa hatujioni. Tunajiona, ila huwa tunajizima data. Katika Isaya 1 mstari wa 18 anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Jaribu kumwendea Mungu na kumwambia Mungu, mimi ni mwenye dhambi na mbele zako wewe sio mtu ambaye naweza nikajificha. Mbele zako wewe Mungu, mimi ni muovu. Mimi ni muovu, na katika uovu wangu Mungu nanijua kuwa ni muovu. Lakini nimetambua kwamba uovu huu siwezi kuushinda peke yangu. Nimekuwa radhi kukupokea, nimekuwa radhi kutupa uovu nje. Nilipokuambia ujitenge na watu wa jinsia tofauti, ni kwamba Yesu hawezi kukaa ndani yako kama hujawa radhi kutupa uovu nje. Ili Yesu akae, lazima vile vilivyo ndani ya moyo wako vitupe nje. Bila kujalisha wao mabinti mlishibana kiwango gani, ni mlishibana kwa namna ya kishetani na namna ya kuzimu, sio namna ya kimungu. Kwa hiyo bila kujalisha wao uliokuwa unazini nao mlikuwa mnaelewana kiwango gani, ukitaka Yesu akae ndani yako na ushinde, lazima kwa vyovyote vile uwe tayari kuwatoa nje ya moyo wako ndo akae Yesu. Yesu au Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu hawezi akakaa kwenye moyo ambao wewe kuna vitu umevijaza, kuna taarifa za utamu na uzuri wa zinaa umezijaza. Mungu hawezi akakaa. Mungu anakaa kwenye moyo ambao unasema hata kama nimefanya sana maovu, lakini sasa itoshe mimi kuitwa mwana wa shetani, nirudi kwa baba yangu na niwe mwana wa Mungu. Itoshe kumtumikia adui, itoshe adui kujivunia mimi mwili wangu kuutumia. Sasa nalazimika mwili wangu utumike na Mungu. Maandiko yanasema katika Warumi ya kwamba kama mlivyovitoa viungo vyenu viwe sadaka kwa shetani, kama mlivyojitoa kutumika, kujitoa kwa namna kadha wa kadha kwa shetani, kama mlivyojitoa, wengine mlikuwa mnafanya mazoezi Wengine kama ni mabinti mlikuwa mnafanya mazoezi ya kuongeza makalio ili muonekane mna mvuto. Kama ni vijana mlikuwa mnafanya mazoezi ya kuongeza maumbile. Paulo anaeleza kama mlivyoitoa miili yenu na viungo vyenu vitumike kwa shetani, itoeni miili yenu iwe sadaka, iwe dhabihu kwa Mungu. Mnaitoaje iwe dhabihu? Mtalazimika mwanze kuitesa, kuifungisha, kuiombesha, kuilazimisha, bila kujalisha maombi hayo, mifungo hiyo itakuwa ni kwa maumivu kiwango gani. Lakini pale utakuwa unamwambia Mungu, Mungu, kama nilivyovitoa viungo vyangu viwe dhabihu kwa shetani, kama nilivyovitoa viungo vyangu viwe dhabihu katika kupiga punyeto. Ni miongoni mwa vitendo ambavyo viungo vinakuwa vinaumia, ila bado unakuwa unaenda kuvifanya ili umaanishe kwamba Mungu, nataka wewe ukae ndani. Lazima uvitoe viungo vyako viwe dhabihu takatifu iliyo hai ya Mungu, upande wa pili wa Mungu. Na vinatolewaje kwa dhabihu? Ni kitendo cha wewe kujiingiza kwenye maisha ya kutabisha na kuumiza na kutesa mwili. Nitakuelezea siku nyingine maana na sababu na mchango mkubwa wa mfungo katika badiliko la mtu ambaye anahitaji kushinda dhambi ya aina yoyote, lakini kwanza dhambi ya zinaa. Sasa nikwambie kwamba maombi unayoomba, jaribu kwenda mbele za Mungu ukiwa na moyo uliofunguka. Nenda mbele za Mungu ukiwa na moyo uliofunguka. Nenda mbele za Mungu ukiwa na toba. Nenda mbele za Mungu ukiwa na kulia ndani ya moyo wako. Usiende kikawaida. Nenda mbele za Mungu ukiwa unaumia. Toba au kutubu ni kujutia yale mabaya uliyoyafanya. Kutubu sio kusema Bwana Yesu leo nakupokea. Kutubu ni kujutia. Sasa kama umekaa chini, umepiga hesabu ya kuacha uovu, umekuwa radhi, kama ulikuwa kanisani au haukuwa kanisani, umekuwa radhi, umeongozwa sala ya toba, na baada ya hapo, baada ya kuongoza sala ya toba, umekuwa ni mtu ambaye umeombewa kufanya mapatano na Mungu. Ile ni ishara tu ya upatanisho, lakini baada ya pale wewe mwenyewe unatakiwa kumwendea Mungu kwa machozi mengi sana. Daudi aliwahi kuandika Zaburi hii baada ya kuwa amezini na mke wa Uria. Katika Zaburi ya 51, E Mungu nirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu ii mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi; unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mfupa ulioiponda ifurahi. Usitiri uso wangu, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. E Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana upendezwi na dhabihu, au ningeitoa wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Sasa haya ni miongoni mwa maombi ambayo unatakiwa uombe unapomwendea Mungu. Wengi wa binadamu ambavyo huwa tunamwendea Mungu, tunamwendea Mungu kana kwamba yeye hajui maisha ambayo wewe unaishi. Kwa hiyo unaenda kwa Mungu kana kwamba vile unamdanganya. Unaomba maombi kana kwamba Mungu hakujui maovu unayofanya. Lakini kumbe Mungu anajua sio tu yale unayofanya, anajua hadi yaliyo kwenye kilindi cha moyo wako.
Anajua hadi yale unayowaza, uliokusudia, unayotaka kwenda kuyafanya. Ikiwa unatubu, unatubu kiuongo au unatubu kiukweli. Anajua ikiwa kuna huzuniko linatoka ndani ya moyo au ni la kudanganya, mdanganya toto. Anajua. Sasa ninachoongea hapa, naongea kwamba ukiamua kabisa kuokoka, nenda mbele za Mungu kwa machozi mengi sana, kwa machozi mengi sana, mengi sana, lia kilio cha kila aina, tubu kwa kila aina. Lakini kwanza toka ndani ya moyo wako uwe umedhamiria, uwe umedhamiria kuacha uovu. Vinginevyo machozi hayo utakuwa unacheza, utakuwa unajichezea machoni pako mwenyewe, na Mungu wala hatashughulika na maombi yako, kwa kuwa Mungu si mpumbavu kiwango hicho. Si Mungu unayeweza ukamchezea kama unavyotaka wewe, kama vile ni mdoli. Mungu ni Mungu ambaye anaufahamu, ana akili, ana maarifa, si Mungu wa kuchezewa kiwango hicho. Sasa nirudi hapa nikwambie, jitahidi uombe angalau lisali moja kwa siku. Jitahidi ufunge. Muda unitoshe, maelezo niliyoeleza ni mengi kidogo, nitakurudia wakati mwingine. Na pia niliwaambia kwamba iko link ya group ambayo unaweza ukajiunga. Nitakuwa naendelea kutoa haya maelezo pole pole, lakini pia nitahitaji kufahamu ni muda gani mnaweza mkawa nao, izidi kutoa mwongozo wa maombi. Niombe pamoja nanyi, niombe rehema kwa Mungu, niombe neema ya Mungu iliyonisaidia kuwawezesha nanyi pia. Neema ya Kristo Yesu pamoja nanyi. Amen.